Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeyasoma marekebisho ya serikali.
Sasa nitawahoji.
Nimeyasoma, mimi ndio nimetoa hoja, naomba kuhitimisha.
Sijakuita Mheshimiwa Mnyika. Mimi sijakuita.
Naomba nihitimishe.
Kwa hiyo sasa jieleze.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba niyasome marekebisho yaliyoletwa na serikali. Namba 4 inasema, a director, manager, controller or any other person who is concerned with management of any communication media allow or cause to be published false official statistical information or broadcasts any program about data collection activity that has been undertaken or is being undertaken by the Bureau and as a result of which causes any person or persons to abstain from participating in the data collection activity or cooperating with officers of the Bureau commits an offense and shall be liable to a conviction to a fine of not less than 10 million shillings or imprisonment for a term of not less than 3 years or both. Kwa yote anaelewa hiyo lugha atajua kwamba mzigo wa adhabu, mzigo wa makosa, mwelekeo ni ule ule. Namba 5, an agent or a person who publish or communicate official statistical information which may result in distortion of facts commits an offense and shall be liable on conviction to a fine not less than 10 million shillings or to imprisonment for a term not less than 3 years or both. Sasa unaweka misingi hii kwenye sheria ya takwimu, bado hujatunga sheria ya huduma za vyombo vya habari, hujatunga sheria ya uhuru wa taarifa. Wananchi, wadau wa habari wana malalamiko. Katika mazingira kama haya, sheria ya takwimu tu ina vifungu vya vifungo namna hii, wadau tutakubaliana kwamba hamwezi kuruhusiwa mkaleta hata mswada wa huduma za habari kwa hati ya dharura na mswada wa uhuru wa taarifa kwa hati ya dharura, kwa sababu kama kwenye takwimu tu iko namna hii, itakuwaje huko mbele? Kwa hiyo kama mnataka kupitisha, pitisheni tu.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kushauri tunapotunga sheria tuwe balanced. Muda mfupi uliopita Mheshimiwa Mnyika alikuwa na crusade dhidi ya wafanyakazi watumishi wa bureau waweze kuwajibika kisheria. Nikampelekea kifungu cha 37 cha sheria hii moja inavyoonyesha jinsi ambavyo watumishi wa bureau wanavyowajibika pia kushtakiwa mahakamani kwa makosa wanayofanya. Sasa inapofika watu hawa wanaohusika nao na makosa wafanye, hataki wawajibishwe kisheria. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba tuiache hii sheria ifuate mkondo, kwa sababu kila haki, kila mtu anayetekeleza wajibu wake ana wajibu wa kuwajibika. Ndicho ambacho naomba kushauri waheshimiwa wabunge kwamba kila anayetekeleza jukumu lake, masuala jinsi yalivyokuwa kwenye mswada wa serikali ilikuwa ni kampuni nzima, lakini sasa katika mabadiliko, baada ya serikali kusikiliza hoja za wabunge, ikaleta mabadiliko, ikasema sasa ni individual person, mwajiriwa wa ile kampuni. Na sisi wote tunajua kuna abuse, watu wanaandika habari ovyo ovyo hapa, na masuala ya information yanaweza kusababisha hata taifa likaenda kwenye uharibifu, na tuliona yaliyotokea hata Rwanda na ni kwa sababu ya information. Hizi habari za open government partnership haiendi to the extent kwamba sasa kila kitu kinakuwa ruhusa. Na yeye mwenyewe amesema kwamba hata kwenye chama yapo mambo ambayo ni classified ambayo hawezi kwenda nje ya nani. So kwa hiyo hivi ni lazima kuwe na accountability. Yaani mimi naweza kuclaim haki yangu, lakini na mimi ninawajibika kutoa nje ya haki nyingine, iza ya jamii au ya individual. Some Mheshimiwa Mwenyekiti, sema Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tukisoma ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, muda hatuna, lakini mheshimiwa na wabunge wengine waende wasome ibara 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba mabadiliko ya serikali kama yalivyoletwa kwenye jadwali hili kuhusiana na kifungu hiki ndio yaidhinishwe na bunge kuwa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kushauri.